Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nikushukuru sana kwa nafasi ya kuchangia katika hotuba ya kamati hizi mbili, lakini kwa sababu ya ufinyu wa muda ninaomba nitachangia kwenye kamati ya bajeti peke yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna swala geni ninaliongea, ni masuala ambayo tumeshayaongea hapa kuanzia wakati mpango wa serikali unaletwa, wakati wa bajeti tunayaongea na bado hayajapata majibu ya uhakika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaenda kwenye kipengele 214 cha taarifa ya bajeti ambacho kinapatikana ukurasa wa 10, ambacho msemaji aliyotoka kuongea amekigusia au ndo amemalizia, kinachohusiana na akiba ya fedha za kigeni. Lakini nitaongelea pia au nitafungamanisha na kipengele 241 kilichoko ukurasa wa 25, inayosema kutotabirika kwa sera za kodi na namna ambavyo haya mambo yanaweza kusababisha biashara kudorora nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku mbili tatu zilizopita kuna mchangiaji alisema huku kwamba kuna uhaba mkubwa wa fedha za kigeni haswa dola kwenye mabenki yetu. Wako watu wafanyabiashara na kuna wabunge wafanyabiashara wamekwenda benki, unaambiwa unachukuliwa hata wiki mbili kwa dola 100,000. Na hili limeendelea, na maeneo mengine unashawishiwa angalau mteja wako unaitaka kufanya naye biashara kwa dola umshawishi aweze kuchukua fedha nyingine kama euro na kadhalika. Sasa hatujapata majibu ya kutosha kwamba huu pungufu wa fedha za kigeni huku kwa wafanyabiashara unatokana na nini. Lakini kwenye taarifa hapa inaonekana tuna fedha za kigeni za kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini naifunganisha na kipengele 241 kutabirika kwa sera za kodi? Ninataka kusema kwamba sio sera za kodi tu, lakini ni sera za uendeshaji katika nchi hii. Tulifanya operation ya kuondoa Bureau de Change, tukafunga Bureau de Change na kunyang'anya watu hela, na nyaraka nyingine zilichukuliwa, na tukasema sasa benki ndio zitafanya hiyo biashara, na watu wakakubali. Lakini kumekuwepo na utaratibu wa watu wachache kupewa leseni za Bureau de Change. Wako watu wengi wamekidhi vigezo vipya, lakini hawapewi leseni za Bureau de Change. Wala siko tena kule kwenye kuuliza warudishiwe leseni. Kule nimeshaona kwamba haiwezekani, au warudishiwe fedha zao. Lakini wako ambao aidha walikuwa katika lile kundi la mwanzo au wengine wapya wamekidhi vigezo vyote vilivyowekwa kwenye maandishi, lakini wanapata, nina uhakika na ushahidi wa watu 7 wanapojibiwa kwamba do not meet fit and proper test. Yani unajibiwa hivyo tu, mtu ana hela, mtu anafanya biashara zingine, mtu analipa kodi, mtu amewekeza kwenye maeneo kede kede nchini, lakini kwenye Bureau de Change anajibiwa hivyo tu, au wengine wanaambiwa wana integrity issues, haielezwi. Sasa sijaelewa iko kwenye kanuni, ni utashi wa wizara au ni utashi wa, lakini unaleta usumbufu mkubwa, unaleta usumbufu mkubwa, watu wanahangaika na hatujui tuende kwa nani.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti. Mheshimiwa, endelea kuchangia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapoongelea swala la Bureau de Change, nikiongelea Moshi mjini na Arusha, hatuongelei tu hawa wafanyabiashara wakubwa. Tunaongelea pota na guide aliyetoka porini au mlimani, ameingia pale mjini saa 10, amelipwa tipu yake kwa dola, anataka kubadilisha anunue nyama aende nyumbani, hana mahali pa kubadilisha hiyo hela. Na ni kwa nini? Kwa sababu Bureau de Change zimezuiwa na benki hazifungui baada ya ule muda wa kawaida wa kazi. Tungependa waziri atuambie, serikali ituambie kuna siri gani kwenye issue ya Bureau de Change. Kwa nini leseni wamepewa watu wachache, watu wengine wanakwenda wanajibiwa kirahisi na hakuna majibu, na watu wanateseka na dola hakuna. Lakini lingine kubwa zaidi, Bureau de Change walikuwa na change currency mpaka 20, lakini kwenye mabenki wana change currency chache sana. Kenya Money ni baadhi ya benki kama KCB, euro, dollar, pound. Currency nyingine hawabadilishi. Lakini tunajua kama kuna watu wetu wanakwenda hija, Wanahitaji hela. Kuna watu wetu wanakwenda Dubai, wanahitaji hela ya Dubai. Kuna watu wengi wanakwenda South Africa, wanahitaji hela ya South Africa. Lakini mabenki yamejikita kwenye currency chache. Kwa hiyo mheshimiwa, ningependa sana serikali itoe wingu kwenye hili swala la bureau de change kwa sababu inasababisha hasara kubwa, inasababisha usumbufu kwa wananchi na inasababishia wafanyabiashara wanashindwa kufanya biashara zao kwa uhuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu nyingine ambayo ningependa kuiongelea ni kipengele 212 ambacho kiko ukurasa wa 7 inalohusiana na mfumuko wa bei. Ninataka nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hela anayotoa kwa ajili ya kusubsidize mafuta. Nimeona taarifa juzi, Wizara ya Kilimo nayo imesema italeta mahindi mtaani kwa shilingi 700 kwa kilo. Kwa kweli hizo ni juhudi kubwa sana za serikali. Lakini ukiangalia kwenye jedwali lililoko hapa katika mfumuko wa bei, jedwali namba 1 kwenye taarifa ya budget inaonyesha chakula ndio kimekwenda asilimia 9.7 kwenye mfumuko, na chakula sio mahindi peke yake. Kwa hiyo tunathamini sana mchango wa serikali kupunguza hayo makali, lakini jicho zaidi litupiwe kwenye chakula. Ni dhahiri kabisa purchasing power ya chakula Tanzania na Kenya inatofautiana kwa sababu uchumi wake ni mkubwa. Kenya wana demand kubwa kwa sababu chakula chao hakiendi kwenda kuliwa, kinaenda kulisha viwanda na wana re-export. Kwa hiyo wanaweza kununua kwa bei kubwa. Tukiachia uhuru 100%, watu wetu watakufa njaa. Lazima kuwe na control mechanism ya kuhakikisha chakula kinapata bei nzuri kwa namna ambavyo serikali itaona inafaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niishie hapo. Asante sana na naunga mkono hoja.
Asante sana.